Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huyu. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu it's my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, sasa ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu, na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si Dada mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu. Madereka sio mjumbe wa kamati kuu. Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana Chadema ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nione proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri. Ananijua vizuri sana. Na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Pia kwa sababu Mchaga, nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyu anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundary. Yaani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Sasa nisiposema unakuwaje neutral? Yaani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea.
Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigoma kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila nachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa Chadema ama kiongozi wa Chadema au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Sasa mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, sio rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana wa kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi na mvimvi na mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama Chadema kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na character ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata, anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Actually, usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote campaign team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya.